Mbadala wa migogoro AJS katika mahakama ya Garissa ili kuwapa wanafunzi ama wananchi haki kupitia mbinu za kiasili. Akizungumza ama zaidi ya wazee 42 wamefunzwa kutatua migogoro, huku takwimu zikionyesha zaidi ya asilimia 56 ya mizozo ikihusisha wazee na viongozi wa dini. Migogoro ya ardhi inachukua asilimia 40 na kesi zote. Jaji Mkuu Martha Koome alisema kuwa mfumo huu utasaidia wakazi wa maeneo ya mbali kupata haki bila kulazimika kufika mahakamani. Gavana Nathif Jama alitaja mbadala huu kuenea mashinani na kuanzishwa na mahakama ya rufaa Kaskazini.
AJS has already proven itself as an effective, restorative, and humane way of resolving our disputes. It prioritizes reconciliation. AJS preserves relationships and promotes peace.
Evolving this noble idea further to the sub-counties and even to the wards makes a lot of sense. And I think as a county, we will try within our limited resources to see whether we can expand it further.
The issue of Kadhis in this region and in the country in general. We have a very few number of Kadhis, and we request that at least you post some more Kadhis.
Na mtazamaji, taarifa hiyo.